Mnyukano ulioweza kuendelea baina ya Paul Makonda RC kutokea jiji la Arusha ambaye ni Region Commissioner mkuu wa mkoa wa Arusha, baina pia ya mbunge Mrisho Gambo. Na mnyukano huo baada ya video clip ambayo iliweza kusambaa na baadhi ya wadau pamoja na wananchi wakiweza kujionea kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Paul Makonda baada ya kumwambia na kumpa maelekezo live uso kwa uso bila chenga, bila ya unafiki. Paul Makonda aliweza kuzungumza kwamba kuna vikao ambavyo Mrisho Gambo hahudhurii, licha kwamba sasa baada ya kuzungumza vile Mrisho Gambo na yeye akaona kabisa ni wakati sahihi kabisa wa kuzungumza, na yeye akapata nafasi ya kuweza kumjibu, kwa sababu kwa wakati ule na kwa muda ule hakutaka kumjibu, na kama unavyojua manake iliweza kuhitajika hekima na busara, hata kama pengine labda RC kutokea jiji la Arusha alikuwa ameteleza ama kukosea, lakini yeye alitumia busara zaidi kutotaka kumjibu na kusubiri muda na wakati mwingine ambao yeye aliweza kuona ni sahihi. Na kweli tukaweza kuona baada ya ule muda na wakati ule aliweza kudondosha video clip ambayo iliweza kumuonesha Mrisho Gambo akiwa anatolea ufafanuzi ni kwa nini hahudhurii vikao ambavyo vimeweza kuzungumzwa na Paul Makonda. Na katika pointi ambazo alikuwa akiweza kuzikamata ni kwamba yeye ni mbunge, hivyo kuna vile vikao kama vya kuwa mwakilishi katika bunge la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo hivyo ni vikao vya ulazima. Hivyo kwa nafasi nyingine aliweza kuzungumzia pia kuhusu swala zima ya kuwa yeye ni kama mwanachama na kuna baadhi ya vikao ambavyo huwa vinagongana, yani vikao vya chama cha CCM ambavyo tunajua kabisa kwamba chama ni kikubwa na ambacho kimeweza kuunda serikali, hivyo vinapogongana vikao vya namna hiyo, basi ni lazima yeye Mrisho Gambo ataenda kwenye kikao cha chama. Hivyo aliweza kutolea ufafanuzi kwamba inabidi Paul Makonda aweze kupewa elimu na aelimishwe kuhusiana pia na swala kama hilo, ila sio kuweza kumlaumu kwamba labda pengine anafanya kusudi ama hahudhurii vikao, kwa sababu aliweka bayana zaidi kwamba yeye ni mbunge na mwakilishi wa wananchi. Hivyo inapotokea wakati wa yeye kuweza kusikiliza kero ama kuzungumza kwa lengo la kuwa kama mwakilishi wa wananchi, hilo ni jukumu lake na anastahili kuweza kuwa katika nafasi hiyo. Ndio maana aliweza kutolea ufafanuzi kwamba kuna wakati ambapo mawaziri wanakuja na hata mheshimiwa rais mwenyewe anapoweza kuja, basi ni lazima wataweza kumpongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia bado wataendelea pia kutoa kama opinion na ushauri kwa zile kero ambazo pengine bado hazijatekelezwa, kwa kuendelea kukumbusha pia, ikiwa ni sehemu ya ubinadamu kwamba kwa viongozi pia hakuna aliyekamilika, manake panapotokea changamoto ama kero, manake yeye kama yeye anaona ni wakati pia waweza kutolea ufafanuzi kama sehemu ya mwakilishi wa wananchi. Na of course kabisa ni sekeseke na sakata ambalo limeendelea kuchangamsha pia siasa kwa ukubwa zaidi, kama vile ambavyo tumeweza kuona kwa upande wa pili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kuweza kuona vita kali ambayo mpaka sasa haina mwisho na haijapatikana mshindi kuhusiana na Lissu pamoja na Freeman Aikael Mbowe, nani atagombea wenyekiti kwa ngazi ya taifa na nani atagombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Zote zimekuwa ni sehemu kubwa za mada zinazoendelea katika swala zima la mipango ya kisiasa. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.